Ebana, mambo vipi mwana universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kama we ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii habari, hususan kwenye mitandao ya TikTok, Instagram pamoja na YouTube, kuna taarifa nyingi ambazo zina trend kuhusiana na Paul Makonda. Paul Makonda aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kabla ya hapo alikuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tukumbuke Paul Makonda alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kuondoka kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alibaki bila kazi na baadaye alikuja kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM. Na sasa tunavyozungumza rekodi yake ipo katika ukuu wa mkoa wa Arusha. Habari zilizopo ni kwamba Paul Makonda alipotea hivi karibuni, mpaka sasa taarifa zake hazijulikani zilipo. Mtanzania anasema hili, viongozi hawajasema, lakini tunajua wabongo ndo walivyo kudukua mambo na kupata taarifa. Kwa hiyo sisi kama wanahabari ni kukuletea habari zote ambazo zinajiri hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Tumedukua baadhi ya habari tulizozipata ni kuhusiana na Paul Makonda kwamba ni kwa nini amepotea. Lakini kipindi cha nyuma pia kuna habari ambazo tulizipata na tulizizungumzia hapa kwamba Paul Makonda inasemekana amewekewa sumu na yuko hospitali South Africa. Hiyo ni habari ambayo imekuwa ikitrendi kwa muda sasa na wamezungumza mambo mengi. Mwandishi wa habari anasema kila ambacho yeye anakiona na kuwasikiliza Watanzania kiujumla ni kipi ambacho wanakizungumza. Taarifa tuliyoipata hii ni tofauti kidogo na kama inavyotrend mtandaoni. Kuna habari nyeti kabisa ambayo tumeipata kuhusiana na Paul Makonda ni kwamba Paul Makonda inasemekana yeye mwenyewe ameacha kazi ya ukuu wa mkoa aliyoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuacha huo mkuu wa mkoa, basi kuna kitu ambacho amekiplani kukifanya, na aliondoka hapa na aliondoka ofisini bila kutoa taarifa, lakini wafanyakazi wenzio wanajaribu kuulizwa kwamba Paul Makonda yuko wapi, na wanajaribu kujitahidi kumtetea kuonesha kwamba Paul Makonda yupo na anaendelea na kazi, lakini wengi wamesema kwamba Paul Makonda yuko likizo. Sikiliza kwanza hii klipu.
Unajua kama mtumishi wa serikali, mtumishi wa shirika la umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida na ameomba, ameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na Mheshimiwa Mchengerwa amemruhusu. Yeah. Na kwa sababu mkoa hauwezi kukaa mtupu, kwa hiyo kwa sababu mimi ni jirani, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio nakaimu nafasi hiyo kwa sasa. Likizo ni mwezi mmoja, siku 28. Mimi nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba Mheshimiwa Makonda yuko kwenye likizo ya kawaida ya mapumziko kama likizo za watu wengine, wafanyakazi wengine.
Likizo yake inachukua siku ngapi?
Atakapomaliza likizo yake atarudi ofisini, watamuona, wataendelea naye kufanya naye kazi kama walivyokuwa wanafanya naye kazi. Na kwa sasa kama wana matatizo, mimi silipo, na leo ninavyokuambia niko kwenye jengo limeandikwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa sababu tuna nane nane na tumeanza leo, lakini tunaizindua tarehe 3 ndio ufunguzi. Kwa hiyo leo nilikwenda huko, nilikuwa huko kwenye mabanda, kwenye maeneo kuangalia maandalizi kama yamekamilika. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi. Sasa sisi Watanzania bwana, Watanzania tuna maneno mengi, na kama tungekuwa tunalipa TRA kodi ya kusema, tungechagua maneno ya kusema.
Na Watanzania wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Makonda kwamba yupo anaumwa, yuko South Africa, mara amepewa sumu.
Mimi kwa kweli sina, mimi ninachojua kwamba hiyo kwenye mapumziko na barua imeandikwa, na mimi ndio nimeambiwa katika kipindi hicho utakaimu ofisi.
Hili likoje kwa upande wako?
Basi mimi ndio ninachokijua, lakini na mimi nitamtafuta niongee naye. Tumeongea kabla hajaondoka, lakini hapa katikati sikuwa nampigia kwa sababu nilikuwa sina jambo kubwa ambalo nataka nimshirikishe yeye. Lakini ingekuwa jambo kubwa mimi ningemshirikisha kwamba bwana, hapa kuna 1 2 3, hii nakuachia mwenyewe utakaporudi, ama nipe maelekezo nifanye.
Na wewe mara ya mwisho kuongea naye ni lini?
Mara ya mwisho kuzungumza na Makonda ni kipindi ambacho Makonda bado hajaondoka. Wewe ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha na mwajiri wenu ni mmoja. Umepewa nafasi ya kukaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha kuondoka. Leo nazungumza, hujapata nafasi ya kuzungumza na Makonda kwa sababu hauna jambo la msingi la kuzungumza naye. Je, hiyo nafasi uliyopewa ya kwenda kukaimu mkoa wake sio jambo la msingi? Mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media na habari zingine, tuishi nao hiyo hapo. Hiyo ni taarifa tuliyoipata. Hiyo ni taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro aliyepewa kukaimu ukuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia tujiulize mimi na wewe Mtanzania kwamba kama mtu ameondoka kituoni na ameomba ruhusa, inakuwaje tena naitwa mtu mwingine kuja kukaimu kutoka mkoa jirani? Lakini kwa sababu tunajua kama kuna mfanyakazi sehemu fulani akaomba likizo, ukiomba mtu kukaimu unatakiwa umlipe. Kwa hiyo anapokuwa ameomba likizo, kuna namna fulani ambayo inafanyika ili kuweza kuachia hiyo sehemu, anaenda bila kuleta kaimu mwingine. Ndio ilivyozoeleka hapa kibongobongo. Lakini hii nayo tunaambiwa kwamba ameenda likizo na kuna mtu ametoka mkoa jirani kuja kukaimu, basi kunakuwa na changamoto yake. Taarifa ni kwamba aliomba likizo ya siku ya mwaka ya siku 28 ambapo aliondoka siku ya tarehe 15 mwezi wa 7. Kwa hiyo tunatarajia aonekane siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 8 ambapo siku 28 zitakuwa zimekamilika. Lakini kutokana na hiyo habari sasa, ni kipi ambacho tunacho sasa tofauti na kila ambacho kimezungumziwa? Kwa sababu viongozi wamekuwa wakitetea sana uwepo wa Paul Makonda kazini kwamba ameenda likizo na atarejea kazini. Tunaendelea kumsubiri kutokana na habari zao ambao wao wanazizungumza ambazo zinaonesha zina ukweli ndani yake, na zinaonesha kuwa na ukweli kwa sababu zimezungumzwa na viongozi. Waandishi wa habari tumekuwa tukitoa habari ambazo tunazidukua kutoka kwa Tanzania na sehemu zingine tofauti tofauti, lakini tumekuwa pia hatuaminiki kutokana na kila ambacho tunakizungumzia, kwa sababu kila tunavyokuwa tunatafuta taarifa kwa watu wahusika ambazo tunajua kabisa watatupa taarifa kamili, wanatupa taarifa ambazo hazieleweki, kwa hiyo zinatuchanganya. Kama taarifa ya kusema kwamba Paul Makonda ameenda likizo ya siku 28 halafu ameondoka kituoni bila mwajiri wake kujua. Sasa hii inakuwa ni changamoto kwa sababu tumejaribu kufuatilia habari ya kuondoka kwa Paul Makonda kwa mwajiri wake, lakini taarifa zinakuwa hazieleweki. Lakini pia hata kama ameondoka kazini, ameenda likizo, kwa nini aletwe mtu mwingine kuja kukaimu hiyo nafasi? Ina maana kila wanaoondoka kwenda likizo nafasi zao zinachukuliwa. Hiyo baki nayo, tutatembea nayo. Kwa tetesi ambazo tunazo ni kwamba Makonda ameondoka kazini kwa hiari yake na hakutaka kutoa taarifa kwamba kwa nini ameondoka. Na sababu inasemekana kwamba Makonda ana lengo la kuja kutia nia kugombea urais kupitia chama pinzani, ambacho sasa taarifa tulizozipata mpaka sasa hatujajua Paul Makonda atatumia chama gani. Lakini wengi wamejaribu kutoa maoni yao, wamesema Chadema, Chadema. Watu wengi wamezungumza sana kuhusiana na Chadema kwa sababu mara ya mwisho tumekuja kudukua simu ya mawasiliano ya Paul Makonda pamoja na Tundu Lissu katika uchaguzi uliofanyika wa mawakili pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni habari nyeti kidogo ambayo tuliipata. Nini sababu? Sababu ni kwamba aliamua kuondoka kimya kimya, manake alitakiwa ajiuzuru, sasa hajataka kujiuzuru. Kwa hiyo ameondoka kimya kimya, lengo lake ni kujificha Watanzania wasimuone, ili Watanzania tuendelee kumsubiri kwa hamu. Bila shaka wewe mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media una taarifa kabisa kwamba Watanzania wengi wamekuwa wakimuulizia sana Paul Makonda kwamba Paul Makonda yuko wapi? Paul Makonda anaumwa, Mungu amsaidie. Kwa hiyo watu wengi wako macho sana kutaka kumuona Paul Makonda. Kwa hiyo Paul Makonda ameamua kuchukua jukumu la kujificha, halafu atakuja kuonekana kwenye kampeni kuomba kura za kuchaguliwa urais hapa nchini Tanzania. Kwa ni habari ambayo tumeipata kutoka pande nyingi sana za Tanzania ambapo tumekuwa tukidukua dukua. Unajua sisi ni wanahabari ambao tumekuwa tukidukua habari mbalimbali ili kutaka kuwapa Watanzania ukweli ambao tunaupata kupitia njia zetu tunazopitia kutafuta habari. Kwa sababu tunavyokuwa tunatafuta habari kutoka kwa watu husika, mfano viongozi wanakuwa hawatupatii zile taarifa ambazo zina ukweli ndani yake. Kwa hiyo hiyo Ni kwamba Paul Makonda lengo lake ni kuja kugombea urais mwaka 2025, lakini pia Paul Makonda atakuja kuonekana kwenye kampeni. Atakuja kuonekana kwenye kampeni mwaka 2025 mwanzoni mwa mwaka. Lakini sasa kutokana na hiyo habari tuliyoipata, bado hatujapata ni chama kipi ambacho Paul Makonda atachukua tiketi kwa ajili ya kuwania huo urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2025 kwa awamu ya kwanza. Tukizungumzia Chadema kama walivyozungumza watu wengi, kumbuka Chadema kule kuna watu ambao walimponda sana Makonda kwamba Makonda ni mtu mbaya. Walitoa mambo mengi sana kuhusiana na Makonda. Leo aje achukue tiketi Chadema kuja kugombea urais, hiyo inakuwa ni changamoto, lakini tulishaona ishakuwa ni kawaida sasa kwa upande wa Chadema, wala ambao wanawaponda mafisadi. Mfano alikuwa Ngoyai Lowassa hayati ambaye alienda kugombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo iliunganishwa na vyama vingine vya siasa kutengeneza jina Ukawa, ambao ilikuwa ni muunganiko wa vyama vya siasa zaidi ya moja, lakini alipokelewa, ambapo viongozi wa Chadema walikuwa wanampondea sana Lowassa wakati yuko katika serikali ya CCM, ni kwamba ni mafisadi ambao wamesababisha upotevu wa trilioni kadhaa hapa nchini Tanzania. Lakini baada ya hapo walikuja kumkubalia kuja kuwania ngazi ya urais kupitia tiketi ya chama cha Ukawa ambacho kiliandaliwa mwaka 2019 kwa ajili ya kupambana na Chama cha Mapinduzi. Je, ni kweli sasa Makonda atakubaliwa kuchukua tiketi kwa ajili ya kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Mimi na wewe tukae na hiyo hapo tuifuatilie, lakini taarifa ni kwamba watu wengi wamezungumza Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu ni chama ambacho kinaonekana kina ukubwa baada ya CCM. Kinachofuata ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni tofauti na UNDP pamoja na NCCR Mageuzi. Kwa hiyo hiyo habari tumeidukua kidogo na tumepata taarifa. Kwa hiyo tunazidi kufuatilia. Sasa mimi na wewe tujaribu kufuatilia, lakini sio rasmi kwa sababu haina ukweli ndani yake, na kuja kupata ukweli itakuwa ni ngumu kwa sababu yeye amejificha, na kama amejificha, wewe kuja kugundua kwamba lengo lake hasa ni kuja kugombea urais, kupambana na Samia Suluhu Hassan, basi itakuwa ni kipindi cha kampeni. Hapo ndo utakuja kumuona Paul Makonda. Kwa hiyo mimi na wewe mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media tuwe wa kwanza basi kutafuta habari na kuzileta ili tuweze kuzijumuisha, kuziunganisha habari moja na nyingine ili tuweze kupata ukweli sahihi kwamba kama ni kweli Paul Makonda ameamua kuacha kazi kimya kimya na kujiunga na vyama pinzani ili aweze kuwania urais na kupambana na Samia Suluhu Hassan, je, itakuwaje? Na mtazamo wako ni upi endapo ni kweli itakuwa hivyo? Hatujathibitisha kwamba ni kweli kwa sababu bado kuna vitu ambavyo havijawa rasmi. Ndio maana tunakuletea habari. Sisi wanahabari ni mwendo wa kudukua kila ambacho tunakipata, dondoo habari tunazileta na kuziboresha kidogo ili kuzifanya zionekane zina msisitizo, ili Watanzania wengi tunyanyue masikio kwa ajili ya kusikiliza na tunyanyue macho kwa ajili ya kutazama kila ambacho kinazungumziwa. Kwa habari kuhusiana na Paul Makonda ni hiyo ambayo imetrend hivi karibuni, tukiachana na habari ya Paul Makonda kuumwa, kulazwa hospitali, kupewa sumu ama kufariki. Kwa watu wengi wamekuwa wakizungumza sana hiyo habari ya pole sana Makonda kilichokukuta, lakini hatuna hakika kwamba ni kweli Makonda anaumwa na ni kweli Makonda amelazwa hospitali. Kwa hiyo kutokana na hiyo habari, kuna habari hii nyeti ambayo imejitokeza pia kwamba Paul Makonda ameacha kazi, lengo lake ni kuja kugombea urais kupitia chama pinzani. Kwa hiyo mimi na wewe tusaidizane kutafuta habari ili tuweze kupata habari kamili na tuweze kuunganisha matukio kwamba ni kipi ni kipi na ni kipi ni sahihi ambacho kinamhusu Paul Makonda. Mimi naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.